Gikuyu. Kuna makazi hapo hatuani. Ni watoto wa watoto wa ndugu yako wanakutanaga Nairobi, wanapitana chwa na wajuani, kwa sababu sisi wazazi kuna mambo ilifanyika na ikatuacha katika majeraha na mambo mengi, so tukajitenga kabisa. Ukaga mimi niko hapo niko sawa, mimi niko hapa niko sawa. Unakuta hata watoto wanakuta mpaka wengine walipelekwa udhoni, imefanyika uko na mtu akitwara mundu uthoni kwao, walikutana Nairobi, damu ni A plus wote wawili, kwa hivyo damu yao kupendana ni rahisi sana, si ni ukweli? Maana ni watu wa damu moja, wamekutana Nairobi huko kazini, wanakaa kwanza, wamekaa tangu labda miaka 2, wanasema nikupeleke nyumbani ukajua wazazi wangu, ukatoroka kwa mama wanyu, your uncle's house. Wakija wana ni kuratwa rukamba kushoka, kwa sababu utaenda kusema nini na wako na watoto hapo wajukuu. Nakwambia ni vizuri jamii kukaa pamoja, na ikuwa tu hii tunasema even in our physical families, maana tungependa watoto wetu hata wakiishi pamoja, they see the picture of that unit of the family. Anasema ya kwamba kukaa pamoja ni katika neema ya Mungu. Praise the name of the Lord. Hiyo umoja ni katika neema, ndio sema familia iliyojengwa katika neema. So kukaa pamoja ni katika neema ya Mungu. Na kwa hivyo nasema mpendwa, asubuhi ya leo, kila kitu ambacho tuko nacho mpendwa, kama kanisa hapa FGCK Kipawa kimejengwa kwa neema ya Mungu pekee. Kuja hapa kuketi na kukaa mwaka mzima pendwa, na kukaa na kuvumilia, hata labda kuna mambo utarajia kanisa ikufanyie, labda hakufanya. Kuna mambo utarajia uambiwe, labda hukuambiwa. Kuna jambo ulitaka hukutimiziwa, lakini umesema pamoja na ile yote, labda nilikosa huduma ama maneno ya kunitia moyo, bado niko katika familia ya FGCK, si kwa sababu ya jambo lolote, ni kwa sababu huo kuketi kwako ni katika neema ya Mungu. Praise the name of the Lord. So being here today is by the grace of God. You may not be not the most comfortable place, labda unakaa unasema hapa sisikii kuketi, lakini neema imetubeba. Unaamkaka asubuhi unasema nenda church, lakini nasikia kuna kitu kwambia enda kanisa, kwa sababu kuna neema inafanya nini? Inatubeba. So kanisa la Kipawa tunasema ya kwamba kila chochote ambacho tumepokea na chochote ulicho nacho mpendwa, kimejengwa katika neema ya Mungu. Praise the name of the Lord. Andiko Ephesians, Paulo akiandikia Waefeso. Sasa taenda katika maandiko Waefeso 2 alipokuwa akinena kuhusu jamii kukaa pamoja katika neema tu. Pendwa, kama tulikujeruhi utusamehe leo. Itigwa, as a family we forgive one another. As a family we bear one another. Hivi ndivyo Waefeso 2:8-9 inasema. Biblia inasema hivi katika Ephesians 2 verse 8 to 9. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Labda nimeparaphrase, labda ukisoma yako, hata nichukue hiyo nafasi. Kwa hivyo maandiko inasema hivi, tumeokolewa kwa maana mmeokolewa kwa neema. It's by the grace of God you are born again. Neema is an unmerited favor. Yaani ni kitu ambacho wewe mwenyewe hukuhitaji upokee, lakini Mungu akafanya nini? Ametupa kwa neema yake. So today tunasema ya kwamba njia hii ambayo tumeipokea ya imani na ambacho Mungu ametupatia, maandiko inasema ya kwamba ambayo hiyo si kutokana na nafsi zenu, si kutokana na mawazo yetu kuelewa sana, si wakati tulikuwa tuwazuri tukaokolewa, ni neema tu ilituokoa. Mungu akatutafuta tulipokuwa tumepotea kwenye dhambi. Wengi katika ile hali ya maisha tulikuwa ya chini sana, ya giza na ya mauti, neema ikatupata huko akatuokoa. Na Biblia inasema si kwa nafsi zetu, si kwa kuelewa kwetu Mungu sana, si kwa sababu tulimtambua Mungu vizuri, si kwamba tulimjua kwa majina yote, ila Biblia inasema si kwa sababu ya nafsi zetu. Maandiko inasema ni kipawa cha Mungu. Praise the name of the Lord. It's the gift of God. So ukiwa hapa ndani ya nyumba hii, in this family, wewe you are a gift of God. See your brother as a gift from God. Ni kipawa cha Mungu. Alituletea tu. Yeye alitoa ndugu yangu basi kule Kikuyu, akaambiwa bro, enda huko Kipawa na ukae huko na hawa watu wa Mungu. Si amekuwa baraka? Si ni kipawa tulipokea. Hatukumjua.
Elder Mwaniki, thank you mom for coming, my sister. Thank you for not to invitation to come to be with us. Akatolewa kule Dandora, akapewa hii ni kipawa cha Mungu kwa neema tu, akabonwa kipawa. Uzuri hii jina letu ni Kipawa pia. Hey, tumebarikiwa. Bwana asifiwe. Akapewa kipawa, ndiye huyu ameletwa hapa. My brother ended up all the way from Nakuru. Akavuka Nakuru, enda enda Nairobi, ukaenda enda basi. Akajipata kipawa, tukapewa kipawa katika Elder David. Si ni baraka? My brother pia alikuwa ameenda huko, alikuwa ananiambia nataka kwenda huku huku, kaambiwa hapana, atakuja Kipawa. Si ni baraka tumepokea? I'm just giving an example, my leaders. Thank you. I'm saying that person seated to you is a gift from God. Si usalimie kipawa kile kimekaa ndani karibu naye sasa. Tumwambie ukimuona si a gift. Usionage tu mtu, si a gift. The Bible says ni kipawa cha Mungu. Ucio nĩ Ngai wamũheanire in this fellowship. Nĩ Ngai wakũheanire akiuga ũyũ nĩ ndamũheana kipawa atuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Na nĩkĩo mũgĩtungata, hakuna mtu anaambiwa usifanye, naambiwa fanya, maana ni kipawa Mungu alipeana hapa. Na tunasema kila mmoja hapa, you are special because you are a gift from God. Praise the name of the Lord. As a family tumepewa vipawa za ajabu sana. Tumepewa wazee, tumepewa mama, tumepewa watoto ajabu, tumepewa vijana wameimba hapa, tumepewa watoto ambao hata wameenda shuleni wamepita, maana ni vipawa kutoka kwa Mungu. Praise the name of the Lord. So as a family, hisi ya kwamba you are a gift in this house. Wewe ni kipawa cha Mungu. Na usijione duni, you are not small. You may never come here to preach, but your ministry honors God. Sababu ikisema unajua mimi si mchungaji, mimi si mzee wa kanisa, mimi si kiongozi wa mama, mimi sina role kwa kanisa. Tafadhali ujuage siku zote wewe ni kipawa kutoka kwa Mungu. How God has fashioned you, how God has made you. Just realize I'm a gift from God. Na ukijua kwa kipawa cha Mungu, unakuta Mungu anaweza kukutumia. Maana hata kama ni kuosha hii sakafu na unatengeneza hii soli inakuwa safi, unakuwa kipawa cha usafi. Mungu anasema huyo nilimtoa kipawa awe kipawa cha utumishi katika nafasi ambayo Mungu ametupatia. So, hello gifts in the house. Hello gifts in the house. Mko hapa vipawa za Mungu ndani ya nyumba. How do you feel that na wewe ukiwa hujapeana? Niliona juzi kulikuwa na Madaraka Day. Yaani, no, Jamhuri Day. Mimi sikuiona lakini nilisoma nikipitia kwa social media. Maana nilikuwa very busy that Friday. Nikasikia kuna watu walipeana, walikuwa 162. Sijui walikuwa sijui ni ati special commendation from head of state. Mlisikia kitu kama hiyo? Ilikuwa hivyo. Mimi sikuona, mimi nasema ile nilisikia na ile nafikiri ilikuwa ati special commendation. Unapewa sijui Moran of the Golden Heart ati uheshimiwe. Unajua watu wakipewa hizo vitu nasikia anapewa hiyo wamepewa pale. Ina maana huyo mtu akiingia airport hapigagi laini, anaenda VI sababu ako na special recognition for what they have done. So anapewa Moran of the Golden Heart, Chief of Golden Heart, with the burning spears. Mnasijua? Mimi nasikia mimi hata mimi nitapewa. Na kama sijapewa Mungu amenipa. Sasa nataka kukwambia wewe uko na umerecogniziwa na Mungu. Hata ukihitaji president akuite jamhuri ndio upewe ati nguru ukeo icagwo ngoga na Gikuyu ati ngoga nigetha utiagwo ni andu. Wewe tayari ni kipawa cha Mungu. Angĩkorwo andũ maheagwo nĩ andũ na magatĩo rĩ, Ngai akũheanĩte ũrĩ kĩheo, nafikiri unaweza heshimika namna gani? Wapendwa, tuna Mungu ambaye anatujali siku zote. Ametupea hiyo heshima ya kufanyika vipawa pamoja na mwingine. So hata kama hujapewa commendation na government ya Kenya, heaven imekupea kipawa na umefanyika kipawa katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. So tunasema kama kanisa tunashuhudia kwamba neema ya Mungu imetutosha, amekuwa pamoja nasi. Changamoto zimekuwa mingi za maisha, tumekuwa hata afya labda imekuwa mahali ka kusukuma, lakini tunasema na mahitaji mengi yetu, lakini neema ya Mungu imetubeba. Neema imetubeba. So you are a gift from God. Praise the name of the Lord. So tumeketi hapa kwa neema. Bwana asifiwe. Kukua kanisani hutumika ni kwa neema tu. It's unmerited favor from God. Anatupa opportunity ya kutumika, anatupa furaha. Tumepitia changamoto, bado anatutia nguvu. Tunasema utukufu na sifa zimrudie Mungu wetu katika jina la Yesu. Wewe umetenda mema kwa sababu Mungu amekutendea mema. Praise the Lord. Nasema ya kwamba Familia hii pia imeangaliwa. Hey, hatujakuwa hivyo nĩ tondũ nĩtũroretwo nĩ Ngai. Umeona mna shine. Matira shine andũ aya. Nĩ kũrorwo nĩ Ngai. Ndari ũtondũ wa shosho. Unajua shosho ako ndani ya nyumba. Kwa hivyo mkisikia ninaongea Greek, tafadhali mnisamehe. Shosho, ile ndo atiarathime shosho. Si wamebari shosho ile ndo atiarathime andũ aya Ngai. Ni arathime. Kama mko na member in this house 100 plus years seated in a congregation like this, si ni baraka? Na nyinyi mkiangalia nyuso zenu vile mmeng'ara, si ni kuangaliwa? Hamuko hivyo bure. Kuna mmoja hapa amewaangalia. Wacha nikwambie nani amewaangalia. Biblia inasema hivi, Mungu hakutuokoa tu, tulisema alituokoa kwa neema, si ndio? Si kutuokoa tu, bali Biblia inasema anatupenda na kutujali sana. Tokohonokio twahonokirio. Mungu anatujali na anatupenda sana. Si kutuokoa tu kwa neema, anatujali na anatupenda sana. Kwa hivyo usikae hapa hii familia, najua sijui kwa nini mambo inarudia haraka. I was at home this week too. Kuna mtoto mmoja wa my sister. Actually my sister, yes. Huyo mtoto ni mdogo kuliko hata my daughter here. Huyo mtoto ni kama mahali alikaa, sababu akagi na mama yake. Sasa ni ushuhuda natoa mnielewe. Hakuzaliwa na mama yake. So anakaa ina foster parentage. Huyo mtoto ni kama alikosa upendo. Sasa ameenda pale amekuta shosho yangu, mama yangu. Unakuta mtoto huyo shosho akiketi hivi, sasa my mom anakuja anamshika anakaa hapo. Ni kijana mdogo around I think 7-9 years. Anamshika na katalia hapo. Unaona kuna kitu mtoto hana. Kuna kitu alikosa maishani mwake na ana feel his deficiency of love. Hajaona mtu akumpenda. So akiona shosho anakaa na yeye anamshika, ni kumaanisha kuna andũ mathiaga kũnyitwo ũguo, andũ manyitwo makaringa mwana iteke. Kumaanisha akikaribiwa hana upendo, ni wewe mtoto anaonekana ako na deficiency kubwa sana ya upendo. Hata mimi nikaa hapo vile nikaa kasa kunizoea na ni masaa machache. Anakuja anakaa, ananikalia, ananishika hivi. You can feel Jerry wa training. Mimi sijui kama ni masomo nilisikia vizuri ama sikuona kwa TV na nikasikia masomo inaambiwa hivyo. Wamama wale napata watoto wadogo, niliona ni mambo hiki, ni mambo scientifically proven. Mtoto akizaliwa labda hajafikisha wiki, labda 34, 35 weeks, incubator zinaweza kuwa chache. Nilisikia kuna kitu anasema huyo mtoto anawekelewa hapa kwa zebre, hapa kwa kifua ya mama bila nguo, alafu anafungwa na shuka hivi, anakuwa inaitwa kangaroo. Nilisikia inaitwa kangaroo. Yaani mtoto akikaa hapa kwa kifua ya mama ni kama ako kwa incubator, ana grow na ana bond na mama yake, na hata kama akufikisha kilo zinaongezeka akiwa hapa, na tikendo uramuhe ni wewe ndo uramuhe, si ni upendo inafanya grow. Nikafikiria wapendwa, kuna watu wengi dunia hii wakiguzwa na mtu na anataka upendo kwake, umwehera achana na mimi unanisumbua. Yaani kuna watu hawataki just about themselves. Imagine mtoto kama huyo, kama wanasema sababu incubator ni kichache, anawekwa na mama na walionekana akifanya hivyo mtoto ana grow. Ni a challenge, maana kukaa na mtoto hapa siku na si 1 hour, ni akae hapo sasa, ni kama incubator itakuwa hapa, humtoi. You can imagine what it means for that man, to that mother. It's a big sacrifice. I will tell you today, kupenda si rahisi. Nikwambie upendo si rahisi. Watu wengi wanaona ni kusumbuliwa, ni kama mtu anakunadi, amekuwa mzigo kwako, amekuwa nini, lakini Mungu nasema leo ya kwamba Mungu alitupenda. Ngai nĩatwendete. Na imagine tukimugiaga no atwendete. Tunakaa tu hata Mungu anakasirika na sisi, lakini bado anatupenda. Tuko hapa kusema familia ya Kipawa tumebarikiwa, maana tuna Mungu ambaye anatupenda. Na si kama tumependwa na Mungu, ni wakati wetu pia wa kuonesha upendo huo. Usichoke mpendwa. Loving is very serious. Kama ilifanya Yesu kutoa maisha yake, for God so loved the world, he gave his only begotten son. Upendo inafanya utoe, pata kitu ambacho ungetoa out of love. Mungu anatupenda. Bwana asifiwe. Nasema familia hii tuna uangalizi kwa wema wa Mungu. Na ndipo Petro akasema hivi, Muda wangu sijui. Haya, Petro, Peter, twende hapo Peter, First Peter 5. Peter akiandika. Wewe mtu toyo, sijui kama umeisikia kuna mtu kama huyu maishani mwako, ambayo Peter anasema hivi, First Peter, waraka wa kwanza wa Petro 5:7. Biblia inasema hivi, ili kwamba ni kweli, first ni kwa waraka wa kwanza wa Petro 5, sio si 5. 5 nimefika 7. Inasema hivi, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha kwa sababu sana kwa mambo yenu. Nisema kuna uangalizi. Maandiko inasema huku kuna Kiswahili kingine inasema hapa, huku mkimtupia yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye huwajali ninyi. Kiswahili kingine hapo, Kizungu ni vile screen yetu haiko, that casting your cares unto him. Yaani tuna moja ambayo Mungu wetu tunasema kama familia ametusaidia. Anasema tukimtupia ama tukimkabidhi, tukimtwika, yaani mzigo uko juu yako, unauchukua unamwekelea mwingine, usikuchoshe na usikufe katika huo mzigo. Maandiko inasema tuna Mungu ambaye anakubali tumtupie fadhaa zetu, tumtupie mizigo yetu, tumkabidhi shida zetu, tumkabidhi matatizo yetu. Yeye amesema zote, hajasema nusu, amesema zote. Mkabidhi yeye, mtupie, anaweza. Mkabidhi Bwana mizigo ile inakulemea kama familia. Hata leo kama kuna jambo linakulemea in your family, tumekuja kusema na tumtwike Bwana, tumpatie Bwana. Amesema tumtwike fadhaa zetu zote, kwa maana yeye huwajali ninyi. Hata leo mpendwa, kama familia tunasema tuna Mungu ambaye anatujali. Hata kama kuna mzigo mkubwa ndani ya jamii yako, tafadhali usikufe na mzigo. Amesema tumtwike yeye. Mwathani arogocwo. Tumtwike yeye, mpatie Bwana. Tunashukuru Mungu sababu hata sisi hatujakosa mambo mazito tumepitia kama familia ya jamii ya kanisa. Lakini tunasema kuna Mungu ametusaidia. Amebeba fadhaa zetu, amebeba huzuni yetu, amebeba kilio chetu, amebeba hata yale kukosa kwetu. Hata labda mambo mengine watoto wangesoma, Mungu akabeba kutokuwa na pesa, akaweka neema hata kwa walimu na ile environment walisoma, ukasikia hata mtoto amesoma, si kwa sababu alilipiwa, lakini kuna neema ilikuja ujali kutoka utangalizi wa Mungu ukafanya mtoto huyo akasoma. Ni kwa sababu gani? Anatujali sana. Hallelujah. So if you are the member of this family, nakwambia kuna Mungu anakujali. Kwĩ Ngai ũgwĩciragia maũndũ mega. So don't sit back and look like the way life is so unfair to me. It is not. There is a God who cares about you. Hallelujah. Sikwambia mtoto nilimwona anatafuta mtu akucare about, na si ati umpatie chakula, just to feel loved. Yani anakujali. Praise the name of the Lord. Tuna Mungu anatujali. Praise the name of the Lord. Pia katika sababu nafasi yangu ni kidogo. Katika nafasi yetu tunasema familia hii iko na ushirika. Na huo ni mpango wa Mungu kwa familia ya kanisa. Ushirika. Ukristo hukukusudiwa kuishiwa peke yake. Guti mundu eritwo ahonoke athie wiki. Ati uokoke uende njia peke yako. Hapana. Mungu alikusudia kila mmoja akiokolewa tuandamane, tupate kuingia katika ushirika, na ndio tumekuja leo kama familia ya Full Gospel Churches of Kenya Kipawa. As a family, uliokolewa mahali ulikuwa, ukakuja maeneo haya, ukauliza kanisa iko wapi. Nashukuru Shosho, mom, thank you, Mama Chris. When they came to this church, walikuja pale, wakakuja kwanza a day before, wakauliza Full Gospel iko wapi, hapa karibu, wakakuja wakaoneshwa. Sunday wakakuja na shosho, wakasema tumekuja kanisa. Yaani watafuti si building. Let me tell you, church is not the building. Church is the fellowship we have among ourselves. Si ukuta huu, hiyo sio kanisa. Kanisa ni mimi na wewe ndani ya nyumba hii. Nasema kanisa linajua katika ushirika.
Ndipo unakuta ya kwamba tulipokuja sisi wote tumekuja maeneo haya na Mungu ametuleta pamoja katika ushirika huu. Matendo ya Mitume 2 mstari wake wa 42.